Usishangae uende kwa mfumo anakupatia verset, kwenda soma Psaume chapitre 13. Anasoma ile verset yote pendant 7 jours. Usishangae. Mlozi wa balozi ni Mungu. Oro Mungu yuko katika Biblia. Frima wanatumikishaka ni Biblia. Basi nakwambia le secret de Salomon katika Biblia. Probleme tuko nayo kudéchiffrer maandiko ndio shida. Kuelewa ndio problème. Hii ndio problème. Kupata revelation katika Biblia. Biblia itasema nini hapa? Hii ndio shida inatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelea somo ambayo inasema ni wakati. Ni wakati. Aya yake ya 11e verset inasema hivi: kila kitu anakifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu, mwinjilisti Jona, kila kitu Mungu anakifanya kizuri kwa wakati, na iliwekwa ile tangu milele kumilele. Mwali kwa mapambazuko semaine passée nilipata kuambia hivi, Biblia inaanza na mwanzo, ndio kitabu inaanza mwanzo, lakini kabla mwanzo kuna maisha yalikuwapo. Kabla mwanzo kuna maisha yalikuwapo. Nikaongea nikasema hivi, Mungu hakuumbwa. Vile Mungu hakuumbwa inamaanisha kwamba kabla mwanzo, mwanzo haijakuwako, mwanzo ya mbingu, mwanzo ya dunia, ye Mungu alikuwa anaishi. Sasa kuna vitu vilikuwa kabla mwanzo, vilikuwa maono ya Mungu.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Kukua yako vile jinsi uko, Mungu alishamaliza maisha yako. Jinsi utakomala, jinsi utazeeka na jinsi utakufa, vyote Mungu alishavimaliza. Kila kitu anakifanya kizuri kwa wakati wake. Salimia mwenzako, mwambie ni wakati. Msalimie, tuko msemina, mwambie ni wakati. Mbona msalimie? Salimia mama pale, mwambie ni wakati. Unajua ndio msalimia ni wakati? Parce que mtu ndio anaangalia mwingine. Mtu ndio anaona mwingine. Kuna maisha yenyewe uliishi, labda watu hawakuelewa, wakuchekea, walikuchekea. Mais leo panaanza kuwa changement. Ulikuwa unavala kilato moya, leo una changer miguu. Ile ni wakati. Ni wakati. Ile mkono unampatia inaweza kuwa mkono ya kumpongeza wala mkono ya kumchekea. Saa moja ulikuwa unabadilisha kila siku, trois fois unabadilisha nguo. Mara leo nguo moja unaanzia bila pendant une semaine. Ni wakati. Mwana kusalimia ndio maana kuonaka. Sasa niko nataka kuongea kama kila kitu kinakuwa na wakati wake. Mais Biblia na précise kila kitu kizuri Mungu anakifanya kwa wakati. Wakati ni nini? Wakati ni jambo ambalo inataja mfululizo ya matokeo. Ndio wakati. Wakati ni kipindi ambamo jambo linatokea, tukio limetokea, ndio wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bien-aimé, wakati ndio kwenye mtu anaweza kuwa iko mgonjwa na mwingine iko natoka hospitali, wanampatia ordonnance, wanampatia sortie médicale, anapona, anaenda kunyumba. Sikie, wakati ndio kwenye mtu anaweza kuwa iko nalia pale kumakaburi, iko na zika mtoto wake, mwingine ku maternité wako namwambia usubiri hiyo. Ongea. Wakati njo wengine bako.
Ya ndoa. Ule garçon ananiacha kweli, nishajipanga. Binaluma, binalumaka. Ghafla, déception. Papa Jota, déception. Usikie kwa mwingine sikufikie. Tuulize si tushakuwa déçus. Mpaka tukagonjwa kuingia hospitali, baba kumba ni nini? Banapima sumu hakuna, banapima hiki hakuna, mehoma iko na panda ya karanti tena na kuakompanya na nyimbo inabakia story, mimi na wewe, mimi na wewe, story inabakia story. Uko mu déception, machozi ndio kunaongea, wanaume wote ni maimbwa, ndio déception. Banaso wote ni maimbwa na sitapendaka tena. Huyu kunalia machozi, mwingine kule kunamvalisha bague. Leo tunaunga ndoa, unakuwa mpenzi wangu wa kufa na kuzikana, hata kifo kitenganishe. Wewe kunalia ndoa huku, mwingine kunasherekea ndoa. Wakati. Bien-aimé, kila kitu Mungu anakifanya kizuri kwa wakati wake. Sasa kama ukomprendre wakati, ndio wakati anajitundika, anajitundika paske haelewi wakati. Nani alikuambia juu mdogo yangu anaolewa, wa pili anafuatia anaolewa, wa tatu anaolewa, mimi sitaolewa? Nani kuambia? Nani kuambia juu génération yangu yote ishaoa, mimi wazee na mandevu yangu na hekima yangu, niko ndo makaranta sijaoa. Oh, mwanzo nichekea mkartie mkanisa ule garçon naye ule. Ataota kakuku. Ni problème. Est-ce que aone bafie mka 11, bafie lala mka 11, anakosa ni pesa toe. Wakati yangu hayafika. Wakati ikifika mimi nitaoa. Mimi nasikia kuambia, unacheza na vingine vyote, lakini usicheze na wakati. Unaweza cheza na vingine vyote hapa chini ya jua, lakini usicheze na wakati. Kila mtu mwenye ajifanyaka bingwa kwa hii dunia, kila mtu mwenye ajifanyaka engambe, wakati ilisema juu yake. Sikia bien-aimé. Président wa kwanza wa hii nchi wanamuita Kasavubu. Wakati yake Kasavubu alivuma, lakini wakati ilipoisha alipita. Wa kumfuata alikuwa Mobutu. Sasa tulipata neema ya kusikia historia bazee, bababu yetu wanatuambia. Mon frère ameonaka mtu kwa hii dunia sawa vile Mobutu. Mobutu kwa utawala wake, wakati aliingia ku pouvoir Mobutu, ndio alikuwa MP, wakati ya MP, kila président wa Mwafrika na wazungu walikuwa wanamuogopa. Mobutu akikamata mikrofoni iko nasema, baffle zilikuwa zinatikisika na za kuanguka zinaanguka. Mobutu akisema leo na wite atafika Uvira, masomo zote zinafungwa, kazi zote zinafungwa, batu yote kwa barabara. Banaenda pokea Mobutu. Tena kila mtu na kikwembe. Donc pasteur na kikwembe anafunga huko. Baimbaji na kikwembe anafunga huko. Bakristo na kikwembe anafunga huko. Directeur kwa masomo na kikwembe anafunga huko. Na wanafunzi wote wanafunga huko. Saka yosa, saka yosa, saka yosa. Batakatika kuanzia asubuhi. Mtu mmoja atakia 8, akikuya fika 18, mushakauka na malina. Ole wako usicheze. Chaka, hakuna sehemu hiyo directeur, hiyo préfet kanisa, sema wote vikwembe. Saka yosa, saka yosa, saka yosa, saka yosa, saka yosa, saka yosa. Directeur jasho. Mobutu akisema na anasema, mais wakati ilimpeleka. Wakati. Mobutu alikimbia.
Wakati usizake nayo. Usina wakati. Usina wakati. Watu walikamata maengambe ni wakati iliwapeleka. Unajua kila kitu Mungu alifanya kizuri kwa wakati wake. Problemu yetu tuko nayo, tunapenda tupresse wakati, ndio shida inatusumbua. Mais bien aimé, nataka kuongea hivi magharibi ya leo, usiendake mbele ya wakati wala usiendake nyuma ya wakati, metembea na wakati. Ukienda mbele ya wakati utaumia, na ukienda nyuma ya wakati utaregrete maisha yako. Kuna wakati watu walishinda kuelewa wakati, leo banakia wa maskini. Kuna wadada walishindwa kuelewa wakati, leo biko wanalia, wanatafuta ndoa banaikosa. Garçon anakuya iko bien déterminé, anakuya kwenu na marke na objectif point final, akubebe uwe bibi yake. Mais juu ya bombasi bafille à l'âge de ça ya Dorika hapa 14, 15, 16 ndio wanakuwa na critère: "Papa, unipatie handsome boy." C'est un critère garçon. "Unipatie handsome boy." Garçon wa mandevu mrefu, si bafupi toki na bahati, anasema si bakilikuwa tuna bahati. Donc kila fille hapa anapenda kao leo na boga, si vile Rebecca. Patie handsome boy wa mandevu mrefu géant mwenye iko kisi maaki akitembea naye nijisikia fier. Ona sema kuna lomba géant yebe kwanza kisi wewe ujiangalia gisi mwenye iko na kazi, iko na makuta, iko na nyumba, wewe uko na nini? Napenda bogari kabisa mwenye ana tumbo na siko ule matumbo sio matumbo. Sema mwenye iko na abdomino na kitumbo inaingia yote maake, iko na kifua poitrine maake. Géant critère. Na garçon anakia mchumbia Sami dada. Msikuwa na maversi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na amri kuu alitupatia ni upendo. Mtasema nini? Maana unaelewa.